Wananchi wanaoishi katika kata ya Mshikamano iliyopo manispaa ya Musoma mkoani Mara wamelalamikia kitendo cha mamlaka ya maji safi MUWASA kwa kushindwa kukamilisha mradi unaopeleka maji katika maeneo ya Mshikamano na Kwangwa kama ilivyoahidiwa na uongozi wa mamlaka hiyo, licha ya wananchi kujitolea kwa hali na mali kushiriki katika zoezi la uchimbaji wa mitaro ya kulaza mabomba, hali inayowalazimu kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kufuata huduma hiyo katika visima vinavyohatarisha. Tupate taarifa kamili.
Wamesema licha kujitolea nguvu nyingi katika uchimbaji wa mifereji ya kuwekea miundombinu ya maji, lakini mpaka sasa kuna jitihada zozote zilizofanywa na mamlaka husika, na hivyo kuendelea kuwakatisha tamaa wananchi hao.
Maana tumechimba, wananchi wengi wametoa pesa zao, vijana wako kwa ajili ya kuchimba, lakini sehemu nyingine imeshindikana. Wanasema kwamba kwa nini MUWASA wenyewe hawaleti nguvu zao mpaka wananchi wachimbe.
Kwangwa B ina tatizo sugu la maji, hakuna hata bomba moja la maji linalopita pale, wote wanatumia maji ya kisima yaliyo machafu. Ningeomba mpitishe mpaka Kwangwa B ili angalia namna gani wanaweza kuingiza maji pale.
Hata hivyo, kero ya wananchi hao ikatua moja kwa moja kwa mbunge wao, na hapa ufafanuzi juu ya tatizo hilo unawekwa bayana.
Shida kubwa tulionayo saa hizi, hatuna fedha za kutosha kulaza mabomba. Mabomba tunayo, lakini kuchimba ile mitaro kwa ajili ya kulaza mabomba. Wale wananchi wote ambao hawana maji kwenye eneo lao, mripoti mara moja kwa diwani wenu ili awalete watendaji wa MUWASA waje waelekeze mabomba yawekwe ili tuweze kupata nini.
Tumeanza na ujenzi wa tenki kubwa la ujazo wa lita milioni 3. Sasa hivi tuko kwenye mchakato huo wa kuendelea kuboresha huduma, kuendelea kubadilisha mabomba ya zamani. Litasambaza maji maeneo yote pamoja na vijiji vinavyozunguka manispaa ya Musoma.
Ahmad Nanonde, Channel 10, Musoma.